Happy Kiba Day, tunaweza tukaita hivyo, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Tarehe 7 ya mwezi wa 10 mwaka 2021 ndio siku ambayo album ya tatu, album mpya ya Alikiba iitwayo Only One King, mfalme ni mmoja tu, imetoka. Na sisi usiku wa kuamkia leo tulikuwepo katika kile ambacho tunaweza tukakielezea kwamba ni uzinduzi wa album, ambapo vile vile ilikuwa ni kusikiliza nyimbo zilizomo. Na nimependa kwamba nimewahi kuhudhuria listening sessions kadhaa, nyimbo hazichezwi zote, yani wanaibia ibia. Lakini jana ukiachilia mbali zile nyimbo ambazo tunazifahamu zishatoka, tuliweza kuzisikiliza zote, yani mwanzo mwisho mpaka zingine zikawa zinarudiwa.
Zote.
So ilikuwa ni
Yeah, nafikiri labda kwa sababu walikuwa wanafahamu usiku ule ule walikuwa wanaiachia album.
Oh yeah.
So hakukuwa pengine na haja ya kusema piga nusu nusu.
Hakuna haja ya kubania bania sana, au sio?
Yeah.
Safi sana. Frederick Bundala Skywalker, niko na Escodon pamoja na Chris Favors. Hii ni recap special kabisa kwa ajili ya listening session iliyofanyika Serena Hotel ya album hii ya Alikiba. Nimeshakuwekea review ya album yenyewe. So hapa tuta review album. Of course, Chris na Esco pia na wenyewe watakuwa na mawili matatu kuongelea baadhi ya nyimbo ambazo wamezielewa zaidi. Lakini kama unataka kusikia review exclusive kwa ajili ya album hii, basi ni moja kati ya video ambazo zipo hapa, utaiona na utasikiliza mtazamo wangu na jinsi ambavyo naichukulia hiyo album. So hapa tutaelezea tukio zima, hafla nzima iliyofanyika hapo Serena Hotel kwa ajili ya kusikiliza album hii. Mko vizuri wazee?
Salama.
Fresh kabisa.
Mmelala vizuri? Maana tumerudi late, ila wewe macho kama vile bado mazito.
Yeah, unajua nilivyorudi usingizi ulikataa kidogo kuja.
Okay.
Kwa hiyo nimelala muda ambao umeenda sana. Yeah. Yeah, niko vizuri, niko vyedi.
Okay.
Tuseme Alikiba jana amefanya usiku wote umekuwa thamani sana.
Niko vyedi.
Oh yeah.
Kwa alichokifanya unaona kabisa ukwenda tu kupoteza muda, umeenda kusikiliza kitu ambacho kimefanya urudi nyumbani ukiwa na vibe, energy na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ulikuwa ni usiku mzuri, ndio hivyo, ingawa tumechelewa kurudi. Yeah, ndo kazi, ndo maisha, ni lifestyle tunasema.
Uweze amini jana nimesimama muda wote ujue sijakaa.
Yeah,
Kwa mara ya kwanza.
Yeah.
niliona na uliweza kuchukua live mwanzo mwisho.
Nilisema kwamba muda huu si nipo tu idle, kwa nini nisichukue simu yangu nikawapa walau watakaoweza kutune Instagram.
Yeah.
Nafahamu kwamba media kadhaa zilikuwa live YouTube, kwa hiyo nikasema sio mbaya, na of course watu wame appreciate kwa hivyo hivyo ambavyo nilifanya masaa kama mawili na stream, si
Yeah.
Sio mchezo hiyo.
mchezo.
Umetisha.
Nyinyi mnajua mlikuwa hapa na pale kutaka kujua nani kaja na ni nini planning za kupata content zaidi.
Yeah.
Wao uko na shoot, eh?
Na ilikuwa sio mchezo. Ilikuwa sio mchezo ile. Ilikuwa ni mbinu mbadala yani. Ilibidi akae nje.
Kwa nini?
Umeona kwenye internet nzuri. Kwa mimi niko ndani.
Sasa unajua maeneo mengi ya hoteli, internet kidogo, kuna baadhi ya mitandao, ni mitandao yote tunaweza kusema haifanyi vizuri sana.
Yeah.
So inabidi utoke nje ya area ya hoteli, yes.
Upload.
Kwa ilikuwa nje ya hotel.
Kwa ulikuwa unataka kuupload wapi?
Parking kule.
Nje kabisa.
Yeah.
Sasa issue ni kwamba mimi nilikuwa niko na mic na kamera na lile begi.
Kwa kuna baadhi ya matukio yamekupita wewe.
Kwa hiyo unatoka nalo, ukirudi pale lazima wakague tena. Kwa na wapo wanakagua.
Mle mle ndani ya hata kule kwenye swimming pool kule nyuma pia internet sio.
Kule sio. Yaani sio ni lazima utoke nje at least kidogo, parking kule inafanya vizuri. Sijapita na chochote kwa sababu nilikuwa ni mtu wa kwenda na kurudi, ingia toka, ingia toka. Kwa at least kila kitu ambacho kili happen pale nimekiona, hakuna moment ambayo imenipita.
Okay.
Wakawa wanasema wale walinzi pale kwenye mapokezi pale, hii ndio kazi ya uandishi eh?
Yeah.
Naambia tushazoea.
Maka alikuwa anaona mnahangaika kweli kweli.
Ile ingia toka kila saa nakagua. Nikasema simtuache tu.
Sasa ushajua kwamba mimi nishakaguliwa.
Hawaamini kile kibegi labda yeah.
Yeah, protocol wako serious.
Yeah.
Ambao unaweza labda umeenda umepishana na mtu kakupa bomu pale. Kwa hiyo lazima wakague.
Yeah.
Yeah. Ilikuwaje by the way, shughuli nzima?
Event imekuwa poa sana. Haijawa na makelele mengi sana kwa maana vurugu vurugu na nini. Yaani utulivu fulani hivi, watu classic nini walikuwa wamealikwa kama ambavyo tunafahamu.
Yeah.
Wageni ambao walikuwepo kwenye list na Ali alikuwa na post pia kwenye page yake. Mwana FA, Salama, AY, kina Ommy Dimpoz.
Yeah.
Naweza kusema jana Alikiba amekutana na familia yake, washikaji zake ambao wanapiga sana story, na nimegundua hicho kitu jana by the way. Sababu ukiangalia hata utani ambao ulikuwepo kutoka kwa Ommy Dimpoz kwenda kwa Alikiba, angalia reactions za kina Salama, kina AY, FA na nini.
Yeah. Fair, yeah.
Unaona kama alileta familia yake pamoja. Hawapati labda muda wa kukutana wote kwa vile labda anakutana mmoja mmoja mara chache, lakini jana ilikuwa ni siku nzuri sana kwake kwa namna ambavyo alikuwa ameandaa na watu walikuwa wamewaalika.
Yeah.
Lakini hata namna ambavyo shughuli yenyewe ilivyokuwa, unajua Ali sio mtu wa mbwembwe nyingi sana.
Yeah.
Sio mtu wa vurugu, ni mtu ambaye anaingia kama ambavyo unaweza kaingia wewe. Mimi na hatuhitaji bodyguards ama hatuhitaji sijui vitu kama hivyo.
Soma JKT.
Ni mtu wa hivyo, ni mtu wa hivyo. Na hata nje penyewe unakumbuka kulikuwa kuna wale walinzi wachache tu ambao kuhakikisha tu kwamba usalama unakuwepo, lakini sio ile kwamba mikazo mikali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni shughuli fulani hivi imepoa, na naweza kusema kwa wote ambao walienda pale watakubaliana na mimi kwamba tulienjoy kiukweli.
Wakati tupo njiani nilikuwa nawaza pale Serena kuna ule ukumbi wa nyuma ule ambao unatumika sana ule.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nawaza pengine kwa sababu watu maybe inaweza kuwa ni wengi tukatumia kule nyuma. Lakini nikashangaa tumetumia ndani pale na yani sehemu ilitosha na nafasi ikabaki. Na wakati anazindua ile Powerhouse, ile kile kinywaji kile alizindulia mule mule ndani kwenye ule ukumbi.
Eh. Oh, yeah.
Kwa hiyo nafikiri aliupenda.
I think pia hata harusi yake, reception yake ilifanyika hapo hapo Kivukoni.
Yeah. Wakuta kivukoni mule. Kivukoni, ni pazuri sana na watu hawakuwa wengi, hatukubanana.
Yeah.
Yaani watu ambao walialikwa walikuja hao hao. Shughuli fulani hivi unakaa una enjoy muziki mzuri hivyo yani. Kwa hiyo maandalizi yalikuwa poa sana.
Hiyo mnayosema mimi pia niliona kwamba ilikuwa ni close. Yani it's very personal kwamba unajiona na wewe unahusishwa katika tukio zima. Sio zile za ambazo unakuta vurugu nyingi huko mbali, baadhi ya vitu huvioni vizuri na nini, lakini angalia jinsi ambavyo hata ukaaji ulivyokuwa, kila mmoja alikuwa anaweza kufuatilia na kujua exactly kinachoendelea.
Yeah.
Kwa hiyo na mara nyingi sana zinduzi na hafla za Ali zinakuwa na mfumo huo huo, na mpaka nikawa nauliza nyinyi, hivi jamaa invitation wao wanazifanyaje? Zinakuwa limited na hakuna vurugu.
Yes, ameweza.
Nafikiri wanajaribu sana kuchagua watu wa kualika kwenye nani zao, hata wenyewe mifumo yao ya uendeshaji wa shughuli zao. Kama ambavyo tunasema, yani hawataki mambo yawe yani ya kigumgumu sana.
Yeah.
Easy, au sio? Tunafanya itaenda na nini, kawaida sana. Yani unajua unaweza kwa jana kilichokuwa kinatokea pale ni kama umekaa sebuleni kwako unatazama, unamtazama Ali, unapiga naye story, yani kama kakutembelea nyumbani kwako, yani kama uko home na nini.
Kabisa, ndivyo nilikuwa na feel, ndivyo nilikuwa na feel. Very close. Yeah.
Kwa hiyo naweza kusema ameweza kuwa ni mtu ambaye ana maintain sana hiyo, kuiweka iwe kawaida, tusikuze sana, yani tuka complicate sana vitu, just take it slow na nini, tunafanya vitu vinaenda.
Yeah.
Kwa hiyo naweza kusema ni namna ambavyo Ali na timu yake wamekuwa wanapenda kufanya mambo kwa mfumo huo.
Yeah.
Yeah.
Na kingine ambacho nilikipenda mwanzoni kabisa mwa before show kuanza, ukiingia pale red carpet kwa nyuma, kulikuwa na huduma wanatotoa ice cream nini vanilla, kwa kama unahisi mdomo wako ni mchungu mchungu, bure kabisa.
Bure.
Vitu vyake hivyo maana yake mimi nisiona leo sikuwa na
Nafikiri ilikupita hivi. Yeah, huyu hakuna nilio Kwa kama unajisikia kidogo kupata ice cream, unatani pale nyuma wanakupa jamaa. Kwa hiyo ilikuwa ni shughuli fulani hivi kilaini
sekta muhimu kwa jana.
Unajua hiyo sekta imenipita by the way. Zilikuwa zinapita mishkaki pale, kababu na nini.
Nilikuwa nakuona pale.
Lakini sasa nikisema niumbe kidogo tu hapo naona si unayumba sana bwana. Kwa hiyo nikasema acha tu.
Kwa zinakuja sana upande wangu ule.
Sasa zilikuwa na nimekosa bwana.
Nilikuwa naona.
Ila katika sekta hiyo wamevuruga sana. Kulikuwa kuna na msosi wa kutosha ule vibites nini vyafu vingi vingi.
Yeah, wametisha yani, yeah. Na unashiba vizuri, nimeishi nazo sana.
Umeishi nazo eh?
Vizuri. Nimekuwakilisha vyema.
Alafu shughuli za hali unajua hazinaga pombe.
Yeah,
Yeah.
Yeah, sasa shughuli ambazo hazina pombe ku compensate inabidi haya mambo yawepo.
Yeah. Vizuri kabisa, yeah.
Au sio? Yeah. So invitations na wageni waalikwa, kulikuwa na watu wa sekta tofauti tofauti, watu wa media kama sisi tuliowakilisha East Africa, kuwepo Dula, nimeona Clouds, of course wao walikuwa ni partners pia, wameshiriki sana ku ifanikisha shughuli nzima, na walikuwepo Wasafi vile vile wakiwakilishwa na Lil Ommy pamoja na Amigel.
Yeah. Leomina. Yeah.
Yeah.
Nilipenda sana mwishoni pale Amigel alipewa nafasi Ya kuuliza swali, na akamuuliza swali zuri sana kuhusiana na mwili wake, maintain mwili wake.
Yeah.
Ali akajibu kwamba soka imemfanya maintain hivyo, afanye sana mazoezi lakini kucheza soka kumemfanya kuwa hivyo. Mwishoni akasema hongera, lakini unatukwepa sana bwana.
One day yes.
One day yes.
Kiba akacheka tu.
Hiyo ilikuwa ni good gesture, anasema ilikuwa ni issue nzuri sana.
Ngumu, yani hicho kitu kwamba maana yake anatamani siku moja hali iende Wasafi pale.
Yeah.
Yeah. Do you think hiyo inaweza ikatokea siku moja?
Hapana, sioni ikitokea.
One day yes.
Sioni ikitokea kwa sababu nyingi ambazo ziko wazi na watu kila mtu anafahamu.
Yeah.
Na Ali of course ashawekaga msimamo wake wazi kwamba tu kama ngumu kushiriki kwenye tamasha la Wasafi, sembuse kwenda kwenye media, yani kwenye kituo cha Diamond akafanya interview sio jambo rahisi.
Yeah.
Labda watafanya kwa namna nyingine, kwa sababu Lil Ommy unajua sasa hivi ana podcast yake na nini kule wanaweza wakafanya.
Oh yeah. Labda.
Yeah, ila kwa Wasafi sidhani. You never know, mambo yanaweza kaja kubadilika.
Yaani kuingia mjengoni mle zile mic nini avuruge pale, huioni ikitokea.
Kwanza itakuwa ni habari kubwa sana kiukweli.
Yeah.
Yani itakuwa ni habari kubwa sana ambayo sioni kama mtu kama Ali kwa kile ambacho alikiongea kipindi kile, kwa sababu alisema, nakumbuka kwenye ile issue ya tamasha kama mnakumbuka vizuri, aliweka wazi kabisa hata iweje sitaki na siwezi kwenda kuhudhuria.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo
Kusema ilikuwa poa kumwalika Lil Ommy na Miguel ambapo wao wako pale Wasafi The Switch, kwa wamekuja kwenye kuwakilisha pale.
Yeah, sure. Kuwakilisha.
Kwa nafikiri kwa mazingira tu yale ni kitu kizuri sana.
Yeah.
lakini ufahamu pia Ali na kina Lil Ommy pamoja na Miguel wana mahusiano mazuri toka huko times.
Yeah.
Oh, yeah, sure.
Yeah, yes.
Kwa hiyo wale ni
Sure.
Yeah.
kama washikaji pia.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana pia ushikaji ulichangia sana kwa Ali kuona kwamba naweza nikawaalika na nini.
Yeah.
Oh, sio.
Yeah.
Na kuna mtu mmoja ni msanii aliniuliza akaniambia, do you think Wasafi watakuja kucover hapa? Nikasema sidhani kama inawezekana.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Yeah.
Hajawahi kukuja. Na haiwezi kuwa.
Yani kwa kila upande kuna ugumu, kuna dilema, au sio?
Nafikiri Ali yeye ndo hataki. Alikiba ashaliweka wazi hataki. Kwa Wasafi naweza wakaja, lakini je, Kiba?
Anaweza akakubali akaruhusu.
Yeah, hapo ndo kwenye mtihani.
Okay. Na wao pia wanajiongeza kwamba tusije tukatolewa ni shai.
Yeah.
Kwa hiyo sasa na ile unajua kabisa huyu mrembo nikimtongoza hawezi nikubali.
Kaibika.
Yeah.
Unajua kabisa sasa why upoteze muda wakati jibu nalifahamu.
Mimi
So kila mmoja naona kuna dilema fulani kwa sababu mwisho wa siku kutakuwa kuna tafsiri mbalimbali ambazo kwa kila pande kutakuwa na vitu negative.
Yeah.
Kwamba huyu kasanda nini, unaona eh?
nafikiri
Yeah, yeah, yeah.
yani tatizo ni kubwa ni kwamba inawezekana hata wao pengine either Diamond ama Alikiba wanatamani haya mambo yaishe, wafanye maisha mengine, lakini bado perceptions za mashabiki huwezi kuziondoa.
Yeah. Okay.
Yani ikitokea leo labda Alikiba amekubali kwenda Wasafi, wapo watakasema Kasanda sasa hivi, unajua vitu kama hivyo, watakuja
Yeah, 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 yeah.
Kabisa kabisa.
watu wa hivyo.
Yeah.
Wengine tena wanaweza wakageuzia upande huo wa Wasafi tena, kwa hiyo mnataka kutembelea nyota ya Alikiba. Kwa hiyo ni maneno ambayo yamekuwa pengine yanasababisha hata wao wenyewe kuona kwamba tukisema tuweke mambo sawa tukaonyesha tumepatana, lazima kuna upande utaumia ama biashara zetu zitaharibika pia. So ku maintain hiyo kitu ni bora waache tu ilivyo, mwenye kumpenda huyu ampenda huyu, mwenye kumshabikia amshabikie na maisha yaendelee.
Yeah.
Yeah, sure.
Okay. Kwa hiyo kwa upande wa media of course wengi walikuwepo. Wasanii kama hao ndo mliwaona. Wengi ambao niliona wamepostiwa hawajafika of course kutokana na sababu zao mbalimbali. Lakini waliokuwepo wamewakilisha vizuri.
Sana.
Miongoni mwa watu ambao wamekuwa surprise kuwaona ni Nay wa Mitego.
Na Mitego.
Sio mhudhuriaji mzuri. Alisema yeye mwenyewe kwamba ni mwaka wa 10 hajawahi hudhuria events za aina ile.
Yeah.
Sikumbuki mara mwisho nimemuona wapi.
Yeah.
Labda kwenye show ambazo yeye kwenda kuperform.
Anahusika yeye.
Lakini sijui kama kuna umuoni.
Events haonekanagi yule jamaa.
Ni nadra sana kumuona Nay, labda kwenye matukio ya misiba.
Ngumu.
Sure.
Anajitoa sana, lakini kwenye hizi sijui events sijui za wasanii na nini, sijui kama wao wanamualika anakausha anawatolea nje ama ni nini, ni ngumu sana kumuona.
Yeah.
So kwa kitendo chake cha jana kuja anaonyesha ni kiasi gani, na nimeona pia ameandika kwenye page yake ya Instagram anamrespect sana Alikiba.
Okay.
Kwa hiyo yeah.
Na mwingine ambaye pia ni ngumu kumuona kwenye matukio, Rich Mavoko.
Yeah.
Jana pia alikuwepo.
Kweli, kweli.
Yaani Mavoko umeandaa si tukio lako. Ni ngumu sana.
Ngumu sana mic zenu kukutana naye kwenye ma events ya usiku.
Yeah. It's nadra.
Yeah.
Nadra kama mlango wa pikipiki.
Kama kawaida dada yetu Shilole akiwepo kwenye event lazima atengeneze jambo, na jana alifanikisha hilo pia.
Yeah.
Ilitokana na viatu ambavyo alikuwa amevaa, of course English kuongea hiyo tunafahamu ni kawaida. Kile kiatu kilikuwa kinamtesa sana. Nimeona picha moja amevua, amevaa viatu vya kawaida.
Mimi nimekutana naye kwa sababu kuna muda nilikuwa natoka nje, anaingia na Romi.
Anaingia faka analalamika.
Na mume wake sio? Okay.
Mumewe. Waandishi wakawa wanamzonga, no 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 bwana sitaki bwana, analalamika kwa sababu haiko comfortable.
Okay.
Alafu Romi kama kamshikilia hivi. Yaani kidogo uzito wa Shilole, Romi anajaribu kupunguza ule, sababu kama akiuachia wote basi anaweza akadondoka.
Okay.
Viatu naona sijui hajawahi kuvaa high heels kama ambavyo mwenyewe alikuwa anasema.
Yeah.
Ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwake. Na ukiangalia miguu kama ilikuwa imesogea mbele zaidi, huku nyuma kama kuna space imebaki. So sijui ni viatu ambavyo vilimshinda kabisa na vilikuwa vinampa tabu. Nakumbuka hata anapoingia alikuwa analalamika kwamba miguu inamuuma, unaona.
Okay.
So nikaona pia wakati kuna muda aliingia ndani akawa anazungumza na nini, akagusia pia viatu, jamani huwa mnavaaje nyinyi watoto wa kike, mimi napata shida.
Yeah.
Na baada ya hapo tumeona hizo picha akavivua na nini, kwa sababu ilikuwa ni ngumu sana kwake kuvivaa.
Au pengine pia na weight. Kuna uzito mkubwa afu ya vile viatu
Kanenepa sana pia inaweza kuwa ni sababu.
Afu vae viatu vile.
Yeah.
kuvihimili ni kipengele sana.
Yeah.
Ya, kwa nafikiri pia hata uzito umechangia.
Mlimuona Idris Sultan?
Kuja na mrembo mmoja mkali.
Alikuwa na pisi. Alikuwa na pisi kali moja hivi.
Pisi moja hivi.
Yeah. Lakini kachomoa.
Ila afu haijulikani.
Na naye akakataa kusema ni nani.
Anaona amekaa pale.
Unajua Idris haeleweki. Yaani Idris haeleweki na waga hata mahusiano yake ni mtu unajua wa masihara.
Yeah.
Kwa hiyo muda mwingine huwezi kumchukulia serious.
Kweli.
Na yeye pia kulieka wazi anachekacheka tu akiulizwa. Binti naye yupo kimya tu. Kwa ila walikuwa wote umeona sambamba, ukiangalia unaweza kabisa hawa pengine kuna kitu hapa.
Yeah. Wakati anaingia alikuwa amemshika mkono.
Yeah.
Huwezi mshika mkono dada yako au rafiki yako hivi.
Inawezekana.
Pisi ya kwenda.
Alafu kwanza tu kumpa pisi ya nini?
Ya kwenda.
Kumpa ule uspecial kuja naye kwenye usiku kama ule ambao kuna kamera na nini.
Yeah, sure. Unajua kabisa kabisa.
Maana umeshajiridhisha kwamba potelea mbali, walimwengu wacha wajue. Kwa hiyo inaonekana ni mtu special sana kwake.
Potelea pwete.
Au sio?
Alimpenda mwenyewe.
Nandy alikuwa amependeza kweli kweli.
Yeah, sana.
Nyanda alipendeza sana na alipendezesha. Unajua kuna watu wakiwepo katika tukio fulani hivi, hata mimi kipindi na shoot pale nikiwa na mzoom, yani na enjoy.
Yeah, sure. Unapata raha. Pembeni yake kuna Dina na ile red.
Yeah, wanavyo vibe na zile ngoma nini, walipendezesha ule usiku bwana.
Yeah.
Yeah.
Maua aliyopendezesha.
Hatari sana.
Sana.
Kulikuwa kuna ile meza ambayo kocha amekaa, Mood Elka, nini?
Anaitwa Mudelka.
Mood Elka, msanii ambaye ameimba Songe Songe. Alikuwa meza yao ilikuwa imependeza vile vile pale.
Kuna mzungu mmoja sasa, huyu jamaa aliingia pap. Huyu jamaa kwenye ile zone ya kina wale warembo wale. Sasa hivi ulimuona yule mzungu ule?
Nilimuona ule muda naingia Getruda ule mwita alikuwa amepata shida kidogo mushkili kwenye nguo yake.
Ah, okay.
Sasa akawa ameomba niende nikamfuate Aisha, nimsaidie kumuita Aisha kwa sababu alikuwa hawezi hata kuingia ndani. Na nilipita pale niliona ile arrangement na nini walivyokuwa wamekaa pale.
Macho yako yaliona kama mimi?
Yaliona, ila tuishie tu kusema aliona.
Okay.
Sawa. Ile meza ilipendeza sana.
Alafu yule mzungu sijui wamejuana, I mean amemtoa wapi, kwa sababu no, sikumuona airport.
Hakuwepo airport? No.
Sikumuona. So sijui ni hapa hapa ama ni wapi.
Ah.
Mungu fulani hivi.
Labda ni wa hapa hapa afu mtu kamconnect, unajua company kwa sababu ni mgeni hapa.
Yeah, maybe.
Haya, kulikuwa kuna ile meza pia makoch, ile sehemu waliokuwa wamekaa kina Salama, AY, Mwana FA na nani ya wakongwe. Ilikuwa ile ni sehemu ya wakongwe ile.
Ilikuwa na story nyingi sana ile meza.
Sana sana. Utani mwingi sana pale.
Sana.
Ile meza ilikuwa na story nyingi sana. Nilikuwa na enjoy. Unajua mimi kiukweli waga tu nilikuwa naonaga tu kwenye mtandao. Salama, AY, FA wakiwa wanakaa wale wanataniana, lakini jana wakati nimekaa naona live nimegundua jamaa wana furaha sana kwa pamoja.
Wana utani mwingi wale.
Yaani waga na enjoy sana.
Yeah, sana.
Kwa hiyo pia uwepo wao ndani jana ulikuwa unafurahisha sana yani.
Kila mmoja ana wish kuwa na urafiki wa aina hiyo.
Yeah, wale jamaa
Kabisa.
Yeah.
sio mchezo yani.
And I imagine ni miaka mingi sana kwa pamoja.
Sana sana sana.
Alafu kingine ambacho nimekipenda, unajua AY ni, I mean FA ni mbunge. Lakini jana angalia alivyovaa, msela tu, yani kama ni mheshimiwa.
Uweze amini mpaka leo si, unajua kwa sababu yeye mwenyewe anakutengenezea mazingira uone kwamba hajabadilika.
Yeah.
Yeah.
Kabisa.
Yani yuko, I'm telling you it's very special.
Yeah.
Kabisa.
Watu wengine mimi nawajua, mwingine pia ambaye huwezi, anakutengenezea mazingira ya kutojua kama ni mheshimiwa ama ni kiongozi wa serikali, ni Nikki wa Pili pia.
Nikiwa pili, yeah.
Yeah.
Yaani ukikutana na Nikki, yeye mwenyewe anatengeneza mazingira kwamba mimi niko normal. Yani I'm just Nikki kama ule uko namfahamu.
Niko vile vile. Yeah.
Sio wote wana hiyo. Yaani wengine wakishakuwa hivyo kuna
Yeah. Mipaka anaweka.
mipaka anaitengeneza. Unaona kabisa kwamba hataki shobo huyu,
Yeah.
Yeah.
unaona. Lakini FA ni rahisi sana kujua kwamba FA haja change.
Kabisa.
Ndivyo alivyokuwa.
Kabisa. Yaani tukiangalia jana walivyokuwa wamekaa pale wanapiga story, kajiachia. Yeye mwenyewe alivyovaa, yani
Yeah.
Yeah.
simple. Na wakati anatoka sasa Yaani mtu ukiambia kwamba huyu ni mheshimiwa hawezi kuamini.
Yeah.
AY kaka mshika mikono, I mean, AY kamwekea mikono begani anamsukuma anatoka nje.
Okay.
Utani fulani ambao alikuwa anaufanya. Kwa hiyo ni brother ambaye naweza kusema kwa kiasi kikubwa ameonyesha kwamba mimi ni yule yule, mbali na kuwa sasa hivi niko bungeni na nimebadilishwa jina naitwa mheshimiwa.
Yeah.
Sio tena tu kama mwana FA, kuna mheshimiwa anaongezeka hapo, lakini hii haiondoi uhalisia kwamba mimi bado ni yule yule msanii ambaye naweza nikajichanganya pia na watu kama vile tukacheka tukapiga story, maisha yakaenda.
Na
Na kingine nimeongea kwenye review vile vile.
Yeah.
Nilipokuwa natoka, FA yuko kwenye Prado, ni zile gari za wabunge, ni gari gani zile?
V8.
V8.
Ni V8 nadhani.
Yeah.
Yeah.
Yes, yuko nayo pale anasikiliza Habiti ya ameshirikishwa Khaligraph.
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 Akaniita, Sky njoo njoo njoo. Yaani akataka tusikilize pamoja. Sikia hiyo, sikia kitu hicho. So akawa amezunguka, amepaki kidogo pale. So tukawa tunasikiliza pamoja, alikuwepo Millard, Lodais na Adam Chovu. So tukawa tunaisikiliza pale. So hiyo yote ni kuonesha jinsi ambavyo hajabadilika ile kukaza mheshimiwa sijui nini nini, which is very good.
Yeah.
Na aliongeza pale kipindi, unajua Omi alikuwa anamzungumzia Alikiba kipindi anaumwa, aliplay part kubwa sana kumsaidia kupona, na mwisho akatania kwamba hata kama nikimfumania Alikiba na mke wangu namsamehe.
Yeah. Amsamehe.
Kwa hiyo watu wanaambia Omi ni chawa wa Ali. FA akanyoosha mkono akapewa mic. Akasema mwisho umesemaje hapo? Kwamba ukifumania Alikiba unamsamehe. Kwa hiyo ni chawa wa Alikiba. Unaona, kwa hiyo ni mtu ambaye yani hajajichukulia kwamba nimefika pale nikae kimya mwanzo mwisho, yani mimi si mheshimiwa, lakini amekuwa na vibe na watu yani.
Yeah. Simple man. Now Omi of course nafahamu alivyo comedian, na pale kama kawaida alichekesha sana.
Yeah.
Sana sana.
Sana sana sana.
Na Omi kwa kupendeza tu hajambo.
Sekta yake.
Omi ni miongoni mwa wasanii ambao wananyosha sana kwenye swala la kuvaa. Sijui kama kabati lake likoje, kwa sababu anaposti sana picha na kila akiweka ni nguo huijui.
Hatari. Tofauti.
Unaona? Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao wanawekeza sana kwenye masuala ya muonekano pia.
Safi.
Yeah.
Alafu I mean, ukiongea kuhusiana na nguo, si ni kama fisi yuko kwenye bucha.
Kwenye bucha. Kwa sababu anafanya kazi na GSM ambao wao ndo wanauza nguo na nini. Kwa hiyo anachukua tu mizigo ya kutosha.
Jichagulia tu.
Yeah.
Yeah.
Au sio? Upande wa wageni wengine, of course familia ilikuwepo, mama, dada, mdogo wake yule ni mpiga picha, kwa hiyo alikuwa na wajibika vile vile.
Tabu
Yeah.
Au sio?
na watu wake wa Kariakoo wale.
Aha, wale jamaa hatari.
Familia ile. Yani wale jamaa kila kwenye shughuli ya Alikiba watakuwepo yani, na wanakiwasha sana, kwa hiyo walikuwepo pia.
Yeah. Okay, tuongee kuhusiana na nyimbo mbili zilizopata vibes zaidi. Tuanze na ile ambayo ameshirikisha Black Diamond wa South Africa.
Yeah.
Ile sehemu ambayo kama kuna kushangilia fulani hivi hatari, uliona lile vibe?
Yeah.
Noma.
Noma sana.
Alafu ile unajua mimi nimeanza kama nakumbuka kuna kipindi Alikiba aliweka kipande wanaimba vile na kina Yogo.
Ah, okay.
Nikajiuliza ngoma gani? Yeah, nikajua labda tu ni vibe nini wanatafuta mizuka, kumbe ipo kwenye ngoma bwana.
Yeah.
Kwa jana nilivyokuwa nasikia nikakumbuka, kumbe wale jamaa hiki kionjo alikiweka kipindi kile, sasa hivi kimekuja kusikika. Kiukweli inaitwa ni Teke by the way.
Yeah, niteke.
Ni ngoma kali sana ambayo unaona maybe Alikiba hakutarajia kama itapokelewa hivyo.
Kabisa.
Sidhani kama alitarajia hicho kitu. Lakini sasa hivi nikiangalia hata mtandaoni pia wengi wamekuwa wanaishia sana hiyo ngoma.
Hiyo eh?
Sana. Jana pia vibe la kina Nandy nani wakati wanaimba ulala kile kile kipande wanarudia pale.
Yeah. Sure.
Kimetrend sana mtandaoni na watu wengi ngoma gani, ngoma gani, namba ngapi, wamekuwa wanaulizia sana hiyo ngoma.
Hata Pato Rankin alisema kuhusiana na hiyo ngoma.
Yeah. Kabisa. Kwa hiyo unaona kabisa ni ngoma ambayo itafanya vizuri sana na atawaimbisha sana kwenye majukwaa, kwa sababu mashabiki wana visehemu vyao wanavitaka vya kuitikia vile. Hawezi kusema wakaimba kwa energy ngoma yote, lakini kuna vile vipande ambavyo unakuta kabisa wao wenyewe wana vibe navyo.
Yeah, kuna party.
Kwa hiyo unaona kabisa kwenye Niteke hiyo sehemu hiyo watu wataamsha nayo sana.
Kuhusu kutokutegemea, unajua wakati watu wanasikiliza zile ngoma, nilikuwa namwangalia Alikiba nimuone ana vibe gani, akatoa ametulia anaongea na Mwijaku pale nini, lakini Niteke nikuja kumwamsha Alikiba.
Yeah. Eh.
Umeona?
Akaenda mpaka kule kwenye watu.
Yeah, umeona. Kwa hiyo ni wazi kabisa yeye mwenyewe hakutegemea kabisa kama ile ngoma ingeweza kufanya hivyo. Na nimeona miongoni mwa watu ambao pia wameikubali ni Baba Levo.
Oh yeah.
Baba Levo ameposti na kusema kwamba Niteke ni ngoma ambayo Kiba kaua sana, ni ngoma kali.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri watu wameipokea na Kiba mwenyewe akaona hapa ndio penyewe.
Na naiona kabisa kwamba akifanyia video ikawa ni official release, Itaenda mbali sana kwa sababu kuna kitu Baghdad aliongea pale, akasema alisema kwamba naiona hii ikitumika katika tukio kubwa sana mwakani. Alikuwa anamaanisha kombe la dunia kwa sababu ina vibe hiyo, hasa kwenye hiyo sehemu ambao wanaimba kwa kama kwaya fulani, kwa watu wengi kwa pamoja.
Kombe la dunia.
Yeah.
Sasa imagine kweli ikitokea kitu kama hicho kwamba ikawa labda Coca-Cola wakasema waichukue, shavu kubwa sana, labda tu kwa sababu yuko na mkataba na I mean, inaweza ikatokea kwa sponsor mwingine, lakini naamini kabisa inaweza kuwa ni anthem ya soka.
Ni shavu kubwa sana. Na naona kabisa Kabisa kabisa. Na Baghdad ameongea kitu cha maana sana. Ni jamaa ambaye alijiongeza kuona hiyo kitu.
Yeah.
Inaingia kabisa, imekaa kimichezo, imekaa katika kuonyesha watu wana furaha kiasi gani na nini.
Yeah.
Unaona? Ingawa ni wimbo wa mapenzi, lakini amejaribu kuweka hicho kitu ambacho kiukweli kinabadilisha kabisa. Yaani hata unaweza kadhani sio ngoma mapenzi. Ameimba mapenzi katika njia ambayo ya kufurahisha, ya kuburudisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naona kabisa hicho kipande kiukweli, kama zitapatikana opportunities kama hizo, kina fit kabisa kiukweli sana.
Hapo utagundua mziki ni ubunifu, unajua. Na hichi kipande kinastahili. Yaani kinastahili kutumika vizuri katika hiyo michuano mikubwa, kwa sababu ukisikiliza inakupa vibe.
Yeah.
Unajua, ili uone hii ngoma ni kali, angalia watu watapokeaje katika, kwa sababu ana play ngoma nyingi pale, watu si wapo wengi, mapokeo ya watu yakoje.
Yeah.
Kwa hiyo Niteke ni moja ya ngoma ambayo watu waliipokea kwa ukubwa sana. So na mimi pia hata Alikiba leo akikaa akifikiria, sema kweli hii ngoma hii,
Lazima Zik Media na yeye wakae pamoja waangalie opportunity ya kupiga hela zaidi
Yeah. Kabisa.
Tengeneza hela pale.
kupitia hiyo ngoma.
Alafu nadhani hiki ni kitu kizuri sana Alikiba inawezekana amejifunza kuwa na watu wengi wakati unafanya projects.
Project. Yeah, usiwe wewe peke yako.
Sababu ukiangalia hii vibe, hiki kipande inaonekana ni mizuka tu ya watu, kama walikuwa wanatafuta melody na nini.
Yeah. Yeah.
Baadaye kwa nini ikaja labda najua hivyo, si either tukutana na Yogo tutamuuliza ama hata Ali mwenyewe,
Yeah.
Yeah.
au akija kuweka zile behind the scene tutaona hiyo.
Tuelewa, yeah.
Yaani ukijaribu kupata picha ya kipande hiki na ile video ambayo aliishare kipindi kile nimesema kwenye Instagram yake Alikiba, unaona kabisa ilikuwa ni vibe, labda wanatafuta melody kwenye beat, ikaja hiyo ulala ulelele na nini. Kwa baadaye akasema no, mbona kama ina fit, inakaa.
Yeah.
Wao wenyewe inaonekana ilianza kuwashika toka studio. So ndo advantage ya kuwa na watu ambao wanapenda muziki na wanaufahamu muziki pia karibu yako, mbali na kuwa unajua Alikiba ni wa muda mrefu sana, ana uwezo pengine kusema angekomaa mwenyewe afanye kila kitu, lakini huwezi ukatumia akili yako kwa miaka yote, zaidi ya miaka 18 sasa hivi kwenye industry, akili inachoka, muda mwingine unahitaji mawazo mapya. Kuna watu wanafikiria vitu vingine ambavyo pengine wewe huviwazi sasa hivi.
Yeah, sure.
So naona ameona faida ya kuwa na watu kwenye project zake kwenye hii album kabisa.
Watu hao ambao waliwataja pale, Tommy Flavour na Vanilla.
Yeah.
Vanilla,
Vanilla.
Vanilla nilikuwa namfahamu, kuna wimbo mmoja niliuona nikaupenda sana, ana melody nzuri sana.
yeah.
Kwa kuona pia Ali amekubali, I think anaweza akawa ndio msanii mwingine mpya wa Kings
Yeah. Alisema,
Alisema jana.
ambaye atamtambulisha officially,
yeah, alisema.
Yeah.
au sio?
Yogo alisema pia Alikiba ni mbishi. Nasema hapa kuna ngoma hapa zimetoka, lakini nikiwaambia ilivyokuwa kwenye maandalizi yake, Alikiba ni mbishi. Kwa hiyo inawezekana kuna ngoma nyingi hata Niteke pia pengine pia katika kuandaa hizo vipande nini ilikuwa ni ngumu, Alikiba alikuwa hakubali, lakini ile kubishana, umeona, kupeana mawazo nini, leo ametoa kitu kizuri. Kwa hiyo nafikiri ubishi wa Alikiba pia umesaidia kutoa.
Atakuja of course Yogo.
Yeah.
Nishapanga naye kuongea naye muda mrefu sana. Alikuwa anasubiria tu album itoke ili awe na vitu vingi vya kuongea.
Yeah.
Lakini alinidokeza pia kuhusiana na hiyo, anasema ilikuwa mpaka kuna wakati hawaongei yani.
I say.
Naona sasa.
Yani kwa sababu wamepishana kitu.
Yeah.
Na kwa sababu Yogo naye hamuogopi Ali kwamba unajua ile labda kwa sababu ni bosi wako au nini, kwa sababu uhusiano sio mtu na bosi wake, lakini kawaida ile rank ni kwamba Ali ni bosi wake Yogo, unaona. Lakini ukiwa muoga, kwa hiyo una chochote ambacho yeye anataka kinaenda, kumbe wewe ulikuwa unajua njia sahihi zaidi, unaogopa kumrekebisha.
Uko sahihi. Sure.
Kwa hiyo ile kukomaa ndio maana tumeweza kupata kitu kikubwa kama hiki. Na yeye mwenyewe amekubali kabisa Ali kwamba mimi ni mbishi, lakini
Nasema Yogo ameweza kuapply profession yake kwenye album ya Alikiba, kwa sababu ingekuwa ni producer mwingine angekubali kufanya kazi kama chao.
yeah.
Unajua kwamba sawa boss, hiki tugonge, hiki tunagonga, hiki tugonge, ili mradi tu boss afurahi.
Yeah. Chochote tu, mfurahishe.
Lakini kwa producer ambaye unajielewa, unajua no, hii mbona iko sawa, tufanye hivi, challenge kidogo.
Lazima umchallenge. Yeah.
Na kitu kingine ambacho nimependa kiukweli, unajua kitendo cha Alikiba kumwamini Yogo, kumpa mzigo kama huu album. Yogo ambaye tunafahamu Yeye mwenyewe jana amekiri kwamba mimi sio producer ambaye nipo
Track 16.
Kwenye radio sana.
kwenye radio, sina ngoma nyingi sana kwenye radio, lakini Ali aliweza kuniamini. Sio wengi tumemfahamu Yogo vizuri kupitia Alikiba
Yeah.
Yeah.
sana sana. Nakumbuka hata interview yangu ya kwanza tumefanya studio kwake pale ni kupitia kipindi kile ametoa ngoma na Ali.
Hata ngoma Naomi ile baada Naomi kupona kipindi kile.
Yes. Baada ya kupona yeye, ile ndio ilifanya nikaenda kufanya naye interview.
Yeah.
Kwa hiyo Ali kitendo chake cha kumwamini, na Ali anasema Aidan ndo aliyemleta Yogo. Yeye mwenyewe kukubali kile kitu kwamba nimtumie na ni producer ambaye labda hakuwa na jina kubwa. Unaona ni ujasiri mkubwa sana ambao sasa hivi maybe anaona kwamba alicheza karata sahihi sana kumchukua mtu kama Yogo. Imagine ngoma 16 unatengeneza mwenyewe na biti hujafananisha humo ndani. Ni kitu ambacho unaona jamaa ana ugenius wa muziki na maybe ana mengi sana ya kuofa kwenye industry.
Hatari. Wewe mtu kama Mani Water sema mimi hapa nilikuwa nasikiliza muziki. Ile mixing ikoje ile?
Engineer.
Kwa hiyo Mani Water na sikio lake alikaa pale kusikiliza mdundo ambao Yogo ameutengeneza, mapungufu yako wapi? Na yeye anasema mimi sio mnafiki, waga naongeaga ukweli.
Yeah.
Akamsifia Yogo. Umeona? Kwa hiyo kiukweli kazi aliyoifanya ni kubwa. Mtu kama Mani Water kukubali sio jambo dogo.
By the way, nimependa pia uwepo wa Mani Water, ukizingatia kile ambacho kilitokea kati yake na Alikiba kipindi kile na nini.
Yeah. Ah, zile interview zao zile zilikuwa it was bad, eh?
Interview zao na nini, kuonekana kwamba wako watoleana maneno mazito sana.
Yeah, sure. By the way, nilikuwa nimesahau.
Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni kitu kizuri sana hata Ali mwenyewe kumwalika Mani Water, ni producer ambaye amefanya naye kazi nyingi sana.
Amani sasa hivi.
Kwa hiyo inaonekana
Sasa amesema na ngoma zingine.
Anasema
yeah.
Yeah.
kuna ngoma na Mani Water.
Kwa hiyo mambo yako sawa sasa hivi, ni kitu kizuri pia.
Yeah.
Umemwongelea manager Aidan. Aidan of course ndio amemconnect Tommy, Denzel the trainer na vile vile Yogo kwa Alikiba. Kwa hiyo Aidan ana impact kubwa sana katika watu ambao wanamzunguka Ali, na hii ni kwa sababu anamwamini sana Aidan na ametoka naye mbali.
Sana. Sana. Na jamaa anaonyesha yuko smart kweli, kwa sababu kudili na mtu kama Ali ambaye mwenyewe Ali anasema ni mbishi, anakiri hilo. Watagombana, watafanyaje, watavutana na nini, alafu vitu viende. Inabidi kidogo uwe na akili nzuri sana kumanage mtu ambaye kwanza ana uwezo mkubwa. Utamwambia nini Alikiba? Ameona mengi sana kwenye muziki, au sio? Kwa lazima kidogo hata wewe uwe smart kuweza kudili na mtu kama Ali. So Aidan nadhani ameprove hilo, kuonyesha kwamba ana uwezo mkubwa kiasi gani, na siku zote amekuwa sio mzungumzaji sana. Hata jana pia kapewa ongea sekunde chache kashamaliza, ila ni mtu wa vitendo zaidi, na tunaona matunda haya ambayo yanaonekana kupitia Alikiba na Kings Music kiujumla.
Kabisa, hata pale unaona sio mtu wa kuongea ongea. Yeah.
Jamaa Aidan sio mzungumzaji sana, ila ni mkali balaa. Kwa sababu gani nimeomba hivyo? Before Alikiba hajaingia ndani mule, kuna mambo yalikuwa yanaikuwa sawa. Sasa kuna vijana sio wanazingua katika kamati ya maandalizi, hadi nilimkuta jamaa anawafokea
Ah.
kwa nguvu, unajua amekasirika.
Ah. Okay.
Yaani jamaa usimuone vile, lakini katika issue kwamba issue iende sawa, msanii hajafika, msanii wake mambo yako sawa, ni mkali sana. Na jamaa alifanya show ikaenda vizuri. Yaani alisimamia vizuri, aliwafokea sana jamaa.
Okay.
Akasema jamaa amefanya nini hapa?
Oh. Maana la sivyo vitu haviendi.
Mkali. Yeah, ilibidi atumie kidogo sauti kuwafokea
Tuongee track nyingine ambayo ilipata shangwe zaidi pale, Bwana Mdogo. Of course ni kwa sababu pia alikuwepo mgeni Bwana Patoranking na wakaenda pale mbele. It was a vibe, eh?
Kabisa.
bwana mdogo.
Kabisa. Nimependa pia chemistry ya Ali na Patoranking.
Sana, hao jamaa wana chemistry sana.
Naiona nje hata ya wimbo, kwa sababu unaona pale walikuwa wamesimama mdole wanacheza na nini, alafu
Yeah, sure.
Yeah.
kucheka sana, unajua.
Yeah.
Yani sio kwamba Ali anamtreat Pato kama msanii na Pato anamtreat Alikiba kama msanii, ni kama mshikaji.
Wana.
Yeah, nimeona pia hata video zao Zanzibar kule wakati wana shoot nini, kuna moja wanaogelea baharini, Pato anamzingua Ali.
Ah.
Yani kuna utani fulani ambao upo kati ya Alikiba na Patoranking.
Okay.
So unaona kitu kama hicho, kuwa na mahusiano mazuri ya chemistry imeleta impact pia kwenye Bwana Mdogo. Nadhani kwa mtu ambaye amesikiliza hii ngoma utaona kabisa, yani wameweza chemistry yao imeendana pia mpaka kwenye hii ngoma. Yani hakuna mtu ambaye anaweza kusema no, mbona kama zilikuwa haziendi hivi, labda angetolewa afanyweje, lakini ukisikiliza hii utaelewa kabisa kwamba chemistry labda imeanzia nje kabla hata ya kutengeneza kazi, ndio maana wakazalisha kitu kizuri kama hiki.
Yeah.
Ilibidi bwana Pato yeye ndo achague ngoma ambayo ameimba na Alikiba. Unajua kipindi ngoma zinachezwa ilikuwa kuna bahasha zinasambazwa kwa watu. Kwa bahasha afu unasoma.
Ah, yeah.
Kwa hiyo Patoranking yeye ndo alikuwa bahasha ambayo ina ngoma ambayo kaimba na Alikiba bwana mdogo.
Yake mwenyewe.
Kwa hiyo yeye ndo ali request ngoma ambayo kaimba na Alikiba na ilikuwa vibe sana.
Okay.
Wakasimama wakacheza nini.
Subiri video ambayo director, nimesahau jina, lakini Ni sio wa hapa.
Yeah.
Yeah, nimeona rangi nyeupe kwenye production ya video hiyo.
Okay.
Yeah.
Lakini ngoma Khaligraph.
I say.
Ngoma ya FA hiyo.
Hiyo ngoma FA.
Kama una FA kipindi jamaa anachana pale ko.
Alafu sema katua mle mle.
Niko
Hey. Unajua ukishakuwa rapper, nadhani FA alikuwa na imagine ingekuwa mimi ningepita vipi.
ngoma ya FA hiyo.
Alafu anacheki jamaa akapita mule mule kwenye mawazo yake.
Mule mule.
Kwa hiyo naelewa namna ambavyo alichukuliwa.
Sure. Lazima respect.
Nimeona hata Lord Eyez pia ameizungumza hiyo ngoma kwamba ni ngoma kali sana kiukweli. Khaligraph man, yule jamaa anaweza kusema East Africa ukitaja top 5 ya rappers ambao ni wanoma, huwezi kumwacha Khaligraph kwa East Africa.
Yeah.
Maana balaa.
Na ameprove hilo kwa ku maintain ubora wake kwenye kila kazi anayoshirikishwa ama ni ya kwake. Ndio hicho kitu ambacho amekifanya pia kwenye ngoma ambayo ameshirikishwa na Alikiba. So nimependa pia kuona hata Ali mwenyewe kuamua kumweka Khaligraph kutoka Kenya, kwa sababu nafahamu alishafanya kazi na watu kama kina Sauti Sol kipindi hicho na nini, lakini albamu yake pia tusisahau ina wasanii watatu kutoka Kenya, Sauti Sol, Khaligraph, Nyashinski, wote ni
No heavyweight.
Yeah, she's
wazito hao. Yaani kagusa mule mule kwenye uimbaji, kachukua Sauti Sol, nani asijua Sauti Sol kwamba ni noma.
Yeah.
yeah.
Nyashinski ambaye tunafahamu ni kama tuseme ni kama Tupac wa Kenya, au sio? Kwa namna ambavyo jamaa anaheshimika na nini.
Yani Nyashinski ni kama Professor J kwa Tanzania.
Yeah. Professor J, yes.
Yeah.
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 Namna ambavyo wanamheshimu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Ali kuweza kuwapata hawa na kuwaweka wote, Khaligraph pia kukaa humo ndani alafu akaua. Katenda sana haki kwenye hii album na Wakenya pia ambao wamekuwa wakimsupport siku zote.
Nilipendwa hiyo ngoma sana.
Sana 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 sana.
Nilipendwa sana.
So kila mmoja nimpe dakika kadhaa kuiongelea album in general, nikianza na wewe. Mimi nishaongea kwangu.
Kuna mtu nilikuwa naongea naye asubuhi, nikamwambia sisi kule Tanga tunasema usinene ukamara. Yaani kwamba usiseme ukamaliza.
Ukamaliza.
Lakini sometime unaweza kama kuna sehemu ya kuzungumza, unaweza ukazungumza kwa ukweli. Kuipiku albamu ya Alikiba kwa msanii inabidi uimbe sana.
Okay.
Usiwe na janja janja. Yaani kutoa kazi watu waipende, albamu yako waikubali, inabidi uimbe. Alikiba ameimba sana mule ndani. Umeona Alikiba ameimba ngoma zote 16, ni ngoma kali. Na kingine ambacho nimekipenda, na pia jana ulizungumza katika maoni yako kuhusu ile kazi, ulisema Alikiba na uwezo wa kutokurudia, yaani ukisikiza ngoma ya kwanza na ngoma ya pili ni mtu ambaye hafananishi, na humu ameweza kufanya hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kiukweli ni mpongeze Alikiba, album ni kali sana. Umeona ukisikiliza ngoma ya kwanza, kama ingekuwa hizi Salute hazijatoka, hizi Jealous hazijatoka, naamini mtu angesikiza kwanza ngoma ya kwanza mpaka ngoma ya mwisho, usingerusha.
Yeah. Kweli.
Umeona, usingerusha kwa sababu kila ngoma unaisikiliza ina ladha yake tofauti yani. Umeona uandishi, uimbaji, nini. Kwa hiyo kingine mimi nasema tu timu yake kina Tommy Flavour, Vanilla wamechangia sana hii kitu kuwa bora, umeona kuwa nzuri. Na mimi kiukweli niseme inaitegemea kufanya makubwa hii album. Itafanya makubwa sana kwa sababu ina ubora na ni kali. Yeah.
Leo nilikuwa naangalia asubuhi kupitia Boomplay, tayari imeshafikisha streams 100,000. Yaani tangu imeachiwa Boomplay peke yake. Kwa hiyo imepokelewa vizuri sana kwa vingi, album ni kali. Na naweza kusema Ali kani prove wrong kwa sababu nilivyokuwa nasikia kwamba Infidel, Jealous, pamoja na ngoma gani nyingine ambayo Salute
Salute.
Na Ndombolo.
zipo kwenye album hii, nikanajua labda hayo ndo mawe makali sana Ali ametoa, so zitakuja zingine ambazo ni nzuri
Na ndombo.
Za kawaida labda.
lakini labda za kawaida kawaida, ila hizi ndo noma ameona aanze nazo. Jamaa kani prove wrong kwa sababu imebidi tena niseme no, hebu nisikize na Jealous, nilichokisikia ni hiki na hiki ninachokisikia ni kipi.
Yeah.
Kwa hiyo amefanya kitu ambacho labda mimi sikutarajia, kwa sababu mbali na kuwa ni msanii mkali, tumezoea hivyo. Kuna wasanii wengine wanatanguliza ngoma zile za moto sana just tu kuandaa watu, kutengeneza ile excitement album na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku nakuta kwamba ngoma ambazo zimeanza kutoka kama single single ni kali kuliko zilizokuja kutoka kwenye album kiujumla. Lakini jamaa, ukikaa ukaisikiliza album hii utagundua kwamba kuna ngoma nyingi kali sana kuliko hata zingine ambazo zilitoka kipindi kile. Yani ameweza kuniprove wrong kwenye hiyo. Kwa hiyo niseme kwamba ameonyesha kwamba Jina lake kama ambavyo anajiita King, wanasema walimuita mashabiki zake, amelitendea haki, na hata jina la album Only One King, mfalme ni mmoja tu, ameonyesha hilo kwenye kazi zote hizi, kwa sababu mwenyewe inanipa wakati mgumu sana. Kuna kazi unasikiliza, hii ni kali, hii ni kali, kwa hiyo unapata wakati mgumu sana ukiniambia sasa hivi nitengeneze hata top 5 yangu, naweza nikakutengenezea, lakini bado nitakuwa nahitaji tena kuchukua ngoma nyingine, labda niijazie, ni replace na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ametengeneza ngoma ambazo unaweza kusema amegawanya, unachokipenda chochote kile kuhusu muziki utakipata kwenye album hii. Na kitu kingine ambacho ni mpongeze Alikiba, nakumbuka hata AY alisema, aliuliza kwenye moja ya kitu nadhani sijui ni Times, kitu kama hicho, akasema kama ukipewa wachezaji unadhani nani anaweza kuwa, yani kama ndo mpira Bongo Flava labda against huko muziki mingine, nani utamweka golini? Akasema Alikiba. Kwa nini? Alikiba ameitetea Bongo Flava pia kwenye album yake, na sio tu kwenye album, ngoma zingine ambazo zimepita huko nyuma, Alikiba ni yule yule, ameendelea kufanya muziki ule ule. Kumekuwa kuna upepo wa muziki mingine inatokea hapa katikati, wasanii sio tu Tanzania, hata nchi nyingine, Nigeria pia umeona kuna wengine wanaamua kufanya kwa sababu ndio muziki ambayo ina trend kwa wakati huo, lakini Alikiba ni yule yule, na sio kwamba afanye vizuri na hii muziki yake ya hapa nyumbani, ladha za hapa nyumbani, anafanya vizuri. So hiyo inahitaji ujasiri, lakini pia kuamini katika talenti yako na kuelewa kwamba mimi ni mkubwa na naweza nikafanya vitu vikaenda na vikawezekana pia. Kwa hiyo ni kitu ambacho naweza kusema ni mshukuru, na wadau wa muziki pia wanapaswa kumshukuru Alikiba kwa sababu kwa nafasi yake labda angeweza kutuletea mangoma mengine ya ladha zingine tofauti nje hata ya Bongo, hata manne kwenye album, na hakuna mtu ambaye angelalamika, au sio? Kwa sababu ningesema no, mbona kuna nyingi za Bongo Flava, hizi tu chache, lakini ameona thamani ya muziki hapa nyumbani, na pengine bado ni mtu ambaye ana ndoto ya kuamini kwamba muziki huu unaweza ukatusua na kupendwa pia na watu ambao sio wanaofanya Bongo Flava. So nimpongeze kwenye hilo kwa kuendelea kuilinda Bongo Flava kwenye album yake. Lingine ni kwamba naona deni kubwa ambalo ameacha sasa kwa either wasanii wengine hata yeye mwenyewe, next album itakujaje? Kwa sababu hii aliyoifanya ni lifetime album, naweza kusema album kali sana kiukweli. So ni deni ambalo sijui next atakujaje kwenye album inayokuja, lakini pia naona hii album ikifanya vizuri sana kwa sababu ndo kwanza sasa hivi tunazungumza kupitia platform moja tu, Boomplay, tayari na streams zaidi ya 100,000. Sijajua hapo music, nitasubiri kutafuta takwimu baadaye.
I think kwenye Audiomack pia zinaenda hivyo hivyo.
Zinaenda hivyo hivyo.
Lucky ilipokuwa Boomplay pia.
Yeah, imagine. So hiyo ni masaa machache tu.
Yeah.
Tuzungumze baada ya wiki hapa, tutakuwa tunazungumza namba nyingine kubwa sana. So big up sana kwake, na nadhani mashabiki zake sasa ambao walikuwa wanalalamika kwamba Ali Gebu unatuachia sana na nini utoe kazi, wanadeni sasa wao sasa hivi la kuhakikisha kwamba wanaisupport album izidi kufanya vizuri zaidi.
Nizungumzie kuhusiana na nyimbo. Kuna nyimbo mbili tatu za harusi. Kuna Tamba ambayo yupo na vijana wake, na kuna ile ni Let Me nadhani amefanya na Sauti Sol.
Oya oya.
Yeah.
Hata oya oya.
Oya Oya pia, yes, yeah. Kwa hiyo nategemea kuona kwenye harusi nyimbo nyingi za Ali zikibamba.
Garabia amesema mimi oya oya hii, oya oya naondoka nayo.
Kashachagua yake pale. Kachagua Oya Oya.
Lakini club pia, Give Me That, naona club ina fit vizuri sana.
Yeah, benga za kutosha.
Goma langu hilo.
Yeah.
Hata lile dude la kali lile likipigwa club lile.
Yeah, naamsha sana.
Yeah.
Yeah, kabisa.
Noma sana. By the way, shout outs kwa washereheshaji, wamefanya kazi nzuri. Mwijaku alianza kuchangamsha genge pale mwanzoni. Baadaye Ayo amefanya kazi nzuri sana. So tuwapongeze pia wao
Yeah.
Yeah.
kwa kazi nzuri ambao wameifanya, au sio?
Nogesha.
Otherwise, mimi nimeongea mengi zaidi kuhusiana na album hii kwenye review ambayo ipo hapa hapa SNS. Kama unataka kujua maoni yangu zaidi kuhusiana na album hii, tafadhali fanya hivyo. Hapa nimewapa fursa Esco na Chris waiongelee, lakini kikubwa ilikuwa ni kuongelea event ya kusikilizwa kwa album hii. Tusubiri tena kwenye shughuli nyingine. Sisi tunapenda shughuli bwana.
Mambo yakiwa yanatokea haya yanatupa raha.
Shughuli tunafurahi sana.
By the way, tuna album zingine zinakuja mwaka huu.
No. Yes. No, msitoe kimya kimya guys.
Yeah.
Fanyeni tukio.
Na huu ni mwezi wa 10, bado miezi miwili tu imebaki.
Yeah.
Tuombeni isipite miezi miwili kavu.
Muda unakimbia huu.
Yeah, miezi miwili midogo sana.
Au sio? Tutoeni bana yale mambo yako, lakini weke msisitizo. Zingine kuna kuaga hakuna hata hizo nini.
Yani mtu ambaye pekee ambaye kidogo alinifurahisha darasa.
Mambo ya buffet.
Sasa darasa alimaliza kabisa misosi.
Tulikula sana. Amesema Disemba mwaka huu
Anafanya jambo.
December yes, anatoa album Darasa.
anaachia nyingine.
Darasa?
Yeah, amesema yani the same date kama tarehe ambayo alitoa kipindi kile.
Oh.
Yeah.
Kwa hiyo tutakula tena.
Kwa hiyo mwaka ni mzito sana kiukweli.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo uzingatieni bana.
Disemba hapo darasa anaachia kitu.
Esco anasema shughuli zisizokuwa na nuso kidogo zinaboa.
Sasa mimi sinywi. Umeona, sinywi Yangu ni kula tu.
Okay, naitwa Frederick Bundala Skywalker. Hii ni recap, nilikuwa na Chris pamoja na Esco Donald. Asante, tueleze maoni yako vile vile, tafurahi kuyasoma.